Mwigizaji katika tasnia ya Bongo Movie Irene Uwoya amefunguka mwanzo mwisho kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na maisha ya ndoa ambayo alioana na msanii wa muziki wa kizazi kipya Dogo Janja. Msanii huyo ameongea hayo wakati anapiga story katika kipindi cha Playlist kinachofanyika katika kituo cha habari cha Times FM. Irene amefunguka kuhusiana na maisha yake, lakini haswa kuhusiana na yale yanayoendelea kuenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ile kinachosemekana kwamba ameachana na mume wake huyo ambaye ni Dogo Janja. Irene amesema kwamba, namnukuu, yeye kuonekana yuko nje ya nchi akionekana anakula bata bila Dogo Janja. Anasema kwamba kila mtu anazungumza kile anachohisi kuzungumza, na mimi siwezagi kuongelea mambo yangu kwenye media. Mimi kuonekana niko nje ya nchi kwenye biashara zangu, mbona Dogo Janja akiendaga kufanya video za nyimbo zake mfano Afrika ya Kusini hanibebagi? Kwa hiyo mimi naendaga kibiashara kama yeye anavyoendaga kikazi. Lakini katika ndoa yake haoni kama kuna tatizo, kwani kila kitu kipo sawa kuhusiana na yeye na Dogo Janja. Lakini ilipofika muda wa maswali ya ndio au hapana, kuna maswali ambayo Irene alikataa kuyajibu yanayomhusu Dogo Janja na kumwambia Lilyomy uliza swali lingine. Maswali hayo yalikuwa hivi. Swali la kwanza, ni kweli mmeachana na Dogo Janja? Irene alikataa kujibu na kusema kwamba uliza swali lingine. Lakini pia swali la pili aliuliza kwamba ni kweli hamkai pamoja na Dogo Janja? Irene alikataa pia kujibu na kusema uliza swali lingine. Na swali la tatu lilikuwa hivi, ni kweli umemunfollow Dogo Janja Instagram? Irene alijibu hapana. Na swali la tatu aliulizwa kwamba ni kweli mnategemea mtoto na Dogo Janja? Irene alikataa kulijibu na kusema swali lingine liulizwe. Na swali la nne lilikuwa ni kwamba ni kweli Dogo Janja alishawahi kuchepuka kwenye ndoa yenu? Irene alijibu ndio. Lakini pia swali la tano lilikuwa ni kwamba ni kweli Irene Uwoya alishawahi kuchepuka kwenye ndoa yake? Irene alijibu hapana. Lakini baada ya kumaliza maswali yote aliulizwa kwa nini katika nyimbo zote alizochagua hakuchagua nyimbo yoyote ya Dogo Janja. Irene alijibu kwamba, namnukuu, mimi nilijua tunachagua nyimbo za wasanii wa nje tu. Irene Uwoya hakuishia hapo, aliwakaribisha Watanzania wote katika night club yake anayotarajia kuifungua muda sio mrefu maeneo ya Sinza ambayo itaitwa Last Minute. Kwa habari hizo na nyinginezo nyingi, endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu Kidani Stars, lakini pia unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kwa jina la Kidani Stars, lakini pia unaweza kulike page yetu ya Facebook, tunapatikana kwa jina la Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.